Amen. Tusindikize mzee kwa furaha na upole wa Bwana Yesu. Ni siku ya mwisho.
Labda Reverend nikuulize maswali machache unijibu. Labda tulikuwa na ushuhuda date 18 December. Ni je, mlikuwa mnatarajia mzee akimbie ushuhuda ama ilikuwa vipi?
Hiyo ni lazima. Mzee ndio namba 2. Ndio anafuata askofu ambao ana lead wakati huu.
Mzee aligonjeka ama kulienda aje?
Mzee amegonjeka, lakini alikuwa mtu wa kujikaza. Haungejua mzee ni mgonjwa. Alikuwa mtu wa kuvumilia kabisa.
Na nilisikia alikuwa aende aombe baraka, but ni vile alikuwa ako mgonjwa. Na askofu mkuu akachukua jukumu hilo. Ni ukweli ilikuwa hivyo ama mzee hakukuwa hivyo namna hivyo?
Mzee ilikuwa anatakana aende kuomba baraka Nairobi. Lakini yeye mwenyewe ndio alisarenda akasema ya kwamba hana nguvu ya kutembea kwenda Nairobi. Kwa hivyo aliwachia askofu ambao ni askofu wakati huu. Hata tulikuwa kamati ambao ilikuwa imeteua askofu waende, askofu former na askofu mwenye analidi wakati huu. Kwa hivyo yeye hakuwa na upinganishi wowote. Aliwachia askofu ambao wako kwa saa hii.
Na je, vile askofu wangu mstaafu ambaye ni Francis Ambaiso Mkunda, siku ya mwisho kufika kwa mission unaweza ikumbuka?
Mimi naweza kuikumbuka siku ya mwisho ambao Francis alifika kwa mission ni wakati ambao tulikuwa tunatengeneza maneno ya kwenda Nairobi. Ndio siku ya mwisho kabisa. Na hajarudi tena tangu wakati huo. Mimi nakumbuka.
Ni vizuri sana kwa sababu saa hizi tunaona kuna sherehe, kuna wageni kutoka mbalimbali. Maybe unaweza wafahamisha wale wageni ambao wameitwa, maybe mmeita Kenya Israel, maybe mmeita CA, kwa sababu mzee akipatiwa uongozi alipewa akiwa chini ya mamlaka ya CA. Sasa sijui wale wageni wote wamewakilisha ama bado.
Kuna wale ambao hatujajua, kwa maana mimi nilikuwa kwa programu ndio naenda kufahamisha saa hii nione kama wamekuja. Lakini kama ni CA, unajua walikuwa wanaita askofu former kwamba ndio mtoto yao mtinda mimba. Na tulipeleka barua tatu, Kisumu South, West na North. Kwa hivyo wakati huu ambao naenda ndio nataka niende nione kama Kisumu wamefika ama hawajafika.
Ni asante sana Reverend Christopher Mhango. Nimeshukuru kwa hayo yote. Nadhani hii ni ukitutafuta katika kanisa letu la United New Israel Churches, utatupata pale YouTube, tuko WhatsApp na tuko pale pia Facebook. Tafuta United New Israel Churches ambayo mzee Francis Ambaisi alitutengenezea na akatupea matunda mazuri ambayo tunakula, au sivyo Christopher?
Hivyo kabisa.
Nikiwa na kuacha ama nikiwa na kupea kwa heri, acha tuende tuone wazee kule juu nao wamejipanga kinamna gani.
Hivyo.
Ni mimi wenyu Karani Wycliffe kutoka kule Nairobi kwa Diocese ya Kiambiu. Asanteni.